Leo nimewakumbuka Maestro Xavi Hernandez na Andres Iniesta waliotufunza maana halisi ya kiungo. Rafiki yangu mmoja kutoka pale Arusha aitwaye Musa Vincent usiku wa jana amenitumia picha ya Xavi Hernandez na Andres Iniesta, akaisindikiza na ujumbe kwa kuniuliza, unakumbuka nini unapoiona picha hii ya Xavi Hernandez na Andres Iniesta? Nikamwambia hebu subiri nikusimulie miaka yao mitano mfululizo ya kuwafunza watu namna ya kumiliki eneo la katikati ya kiwanja kwa kutumia akili kubwa bila mabavu. Nisikilize sasa. Hadithi yangu inaanzia miaka 17 nyuma, ni 2008 wakati Austria na Switzerland wameandaa mashindano ya Euro. Usiku ule Xavi Hernandez anaasisti bao pekee la Fernando Torres. Ujerumani anakufa bao moja na Hispania wanatoa Euro. Hispania yenye mapafu ya Marcos Senna, tachi za Cesc Fabregas, akili za kipekee za kompyuta Andres Iniesta na ramani nzima ilikuwa kwa passmaster Xavi Hernandez. Baada ya kubeba Euro 2008, mwaka uliofuata yani 2009, Barcelona walibeba UEFA Champions League mbele ya Manchester United ya Sir Alex Ferguson. Usiku ule Michael Carrick, Anderson na Giggs wanakutana na pea ya Xavi na Iniesta pale Roma, Italia. United alikufa goli mbili, bao moja la Samuel Eto'o likitengenezwa na Iniesta, bao la Lionel Messi likitengenezwa na Xavi. Kutoka 2009 hadi 2010 ndipo Xavi na Iniesta wanashuka kwenye ardhi ya mzee Nelson Mandela. Walipiga mpira mwingi sana chini ya Vicente Del Bosque. Dakika za gizani, Cesc Fabregas anapiga pasi ya mwisho kwa Andres Iniesta, alafu Iniesta anafunga bao mbele ya Uholanzi ya Van Bommel, Robben, Sneijder. Wakatoka 2010 wakaenda kuchukua UEFA pale Wembley mwaka 2011. Hii ilikuwa ni fainali ya mateso sana. Usiku ule shetani alibatizwa kwa maji ya moto. Kocha Ferguson alisema hakuwahi kukutana na timu ngumu katika fainali kama ile, na hakuwahi kuona viungo wanaoelewana kama Xavi na Iniesta. Ilikuwa ni zaidi ya balaa. Usiku huo United waliondoka na shuti moja tu lililolenga lango. Mbaya zaidi hawakupata hata kona moja. Hili lilikuwa ni tusi kubwa kwao. Ni 2012, twende pale Ukraine, sehemu ambayo Xavi na Iniesta waliiongoza Hispania kubeba Euro mbele ya Italia. Fainali ilikuwa ya upande mmoja, na baada ya goli la nne Iker Casillas anamfuata Xavi Hernandez na kumwambia Xavi, hii ni Italia, ni mabingwa mara nne wa kombe la dunia. Isitoshe wana Andrea Pirlo katikati ya uwanja na langoni wana Buffon. Nisingependa kuona wanafungwa bao la tano, tafadhali inatosha. Lakini tayari Xavi alikata mawasiliano ya Daniele De Rossi na Pirlo. Xavi alipiga pasi nusu ya pasi walizopiga Italia na bado aliasisti mabao ya Torres na Alba. Walibeba Euro 2008, UEFA 2009, World Cup 2010, UEFA 2011 na Euro 2012. Nilimrudishia jibu ndugu yangu Musa Vincent. Baada ya hapo alinitakia usiku mwema.